Yenu. Mliamka mapema mkatuchagua, na mimi kwa niaba ya rais na serikali yetu niwahakikishie, we will not let you down, hatutawaangusha. Na mtuamini jameni, si nyinyi ndio mlituchagua? Si mlikuwa na akili timamu? Si mlikuwa ama mlikuwa mmelala? Mlikosea kweli? Kuna vile mlikosea? Mimi niwahakikishie that the William Ruto government will not let you down. Na hizi kazi tunafanya tutaendelea hapo tu, hapa juu karibu tu mtaanza kuona matunda. Si mmeona shilingi? Si mmeona shilingi vile imepata nguvu? Na mambo bado, mambo bado. Ile ningetaka nikimalizia ni kuuliza wafanyikazi wote wa serikali, ma PS, magavana, ma CS wenzangu, tafadhali leo hii tumebakisha miezi 40 ndio turudi kwa uchaguzi. Miezi 40. Gavana Mbarire, ukienda bank kukopa pesa useme upatiwe miezi 42 kulipa, utaambiwa no, your contract ni less than that. Umebakisha miezi 40 peke yake, turudi kwa wananchi. Kwa hivyo tuweke nguvu bwana PS. Na huyu PS ni mwewe wangu, nasikia ni wa hapa Embu. Lakini PS tuko na story. Kuna kijana mmoja nimeona anakaa kama ako 30 year old, anakaa anafanana na wewe. Anasikia ulikuwa hapa 30 years ago. Sasa hapana, hapo kuna kasoro. Wewe kijana, wewe uko hapo, tutapitia pale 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 PGH tufanye DNA kidogo na ndio tuweze kufanya. Na kwa hivyo ndio nimesema viongozi wote wa serikali, mawaziri, ma PS, mimi kando na hii kazi ya NYS na hii kazi ya huduma, nimepewa kazi na rais pia inaitwa performance and delivery. Kazi ya performance and delivery ni kuangalia utendakazi wa idara zote, na kuanzia mwezi huu wa 4, kila mwezi nitakuwa natoa ripoti kwa cabinet vile utendakazi huko. Na sababu mimi ni mtu wa ukweli, nikitoa kwa cabinet si pia niwaletee nyinyi mjue tunafanya kazi namna gani, ndio hata nyinyi mtufanyie mtihani. Kwa hivyo wale wataka kulala, mimi yangu ni kuuliza, tuliambiana tutafanya hivi, tumefanya hatujafanya? Tulisema hii barabara tutajenga, tutajenga, hatujajenga. Tulisema tutaletea hawa watu maji, Rupingazi na hizo project zingine. Hiyo kazi yote ya kuangalia mambo ya afya, mambo ya nyumba, mambo ya shamba, hiyo iko chini yangu, na nitakuwa natoa ripoti kila mwezi kwa rais, ndio tupige watu wengine kiboko. Na nimaliza kusema viongozi wa hapa Mount Kenya pia tuko na deni hawa watu. Asilimia 44 ya kura ya Rais William Ruto ilitoka hapa katika Mount Kenya region. Ni sisi tumepewa kazi, rais amemaliza yake. Sasa ni sisi tukuje tuchukue maendeleo tuletee hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si rais ametupatia kazi? Si alitupatia AG wetu Muturi? Si alitupatia Kindiki? Akatupatia Linturi, akatupatia Njuguna Ndung'u, akatupatia Alice Wahome, akatupatia Rebecca Miano, akatupatia Mercy Wanjau, akatupatia yule Zakaria Mwembu Njeru ule wa maji. Sasa tunamuuliza nini rais? Si ni sisi sasa tukuje hapa tuache uvivu, tuache uzembe, tufanye kazi, tusiwaangushe hao wananchi na tusimwangushe rais. Na unajua hakuna unity ama umoja mwema kuliko kuungana tukifanya kazi, kuungana tukiulizana. Hawa wananchi walituchagua, hawa wananchi tuliwaambia barabara, hawa wananchi tuliwaambia ajira hawa vijana. Sasa hiyo ajira tumeileta, tuseme ndio tumewaletea pale mashamba, ndio vocational training center zetu 26 Embu zimeamka, ndio tumeleta huduma Jitume, ndio hiyo barabara ya PI tunafuatilia. Hiyo ni deni tuko nayo yenu na lazima tuwafanyie kazi. Nasikia wengine wakisema oh, tuungane tushirikiane, oh, kuna hatari. Ile hatari kubwa iko ni hao wananchi kukosa chakula. Ile hatari iko ni hao wananchi kukosa barabara. Ile hatari iko ni hao wananchi kukosa maji. Ile hatari iko ni hao vijana wengi tunatoa katika mashule yetu na vyuo ambao hawana mbele wala nyuma, hawana matumaini. Kama muungano ni wa kufanyia hiyo kazi ndio, lakini kama muungano Ni wa kutafutia watu wengine majina, bwana mkubwa, oh kingpin, oh nini. Hiyo tumekataa. Tunataka umoja wa kufanya kazi, umoja wa kuulizana, si ya hawa wananchi, ya maendeleo, ya shule, ya maji, ya technical institute, ya industrial parks iko wapi? Hiyo ndio story tunataka. Na unajua hii bajeti tumebakisha miezi 3. Tumebakisha miezi hata chini ya 3. Tuingie ya ile ya 24-25 na ya 25-26. Kutoka hapo ni filimbi. Kwa hivyo hatuna wakati wa story ambazo hazina maana. Oh, kuungana kufanya hiyo ni upuzi. Ile tunataka saa hii ni tuungane, tuulize wananchi hawa kama deni yao ile ambayo iliyowafanya watupatie kura asilimia 44, kama tumelipa ama hatujalipa. Niguo ya tu. Na nimemwambia huyu Director General wa NYS, tumeambiwa kwamba tuna vijana 1,700 na kitu ambao wamehitimu miaka 4 katika idara yetu ya NYS. Hawa ndio watafanya kazi.